Tuangazie sekta ya uchukuzi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo miundombinu ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere imetajwa kuwa kikwazo kwa watu wenye ulemavu pale wanapohitaji huduma mbalimbali. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Kazi, Ajira, Bunge, Vijana na Walemavu, Stella Ikupa Alex amesema hayo mara baada ya kutembelea na kukagua miundombinu katika uwanja huo.
Nisema kwamba swala la miundombinu bado ni changamoto katika maeneo mengi, si tu katika viwanja vya ndege. Kwa hiyo nitoe rai kwa wajenzi wote kwa haya majengo ya ambayo ni public, lakini si tu public, hata nyumbani. Kwa mfano unajenga nyumba yako ambayo inakuwa na step, ina ngazi 1, 2, 3, 4. Sasa unapata mgeni ambaye ana wheelchair, anawezaje kupanda kwenye zile ngazi? Kwa hiyo niseme kwamba swala la miundombinu lizingatiwe maeneo yote. Hilo ni ombi langu kwa Watanzania wote, lakini katika pia haya maeneo ambayo ni ya public kuzingatia hii miundombinu ambayo inakuwa ni rafiki kwa watu wote wenye ulemavu. Lakini pia hata katika mahoteli, sana sana kwenye mahoteli pia ni changamoto kubwa sana.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wameahidi kushughulikia changamoto za abiria wenye ulemavu.
Zipo, baadhi havipo. Viwanja kama Kilimanjaro vipo, viwanja kama Mwanza vipo, lakini sio modern kama hivi, na Songwe vipo, lakini viwanja vingine kabisa tuseme kweli havipo hizo huduma, kwa sababu hata ndege zenyewe zinazokwenda huko sio nyingi sana, kwa sababu viwanja hivi vifaa pia ni aghari.
Wheelchair zetu sisi kwanza tunatoa huduma ya wheelchair na tuna kitengo maalum cha watu ambao wamefundishwa kwa ajili ya kuhudumia abiria wa aina hiyo, aidha awe mgonjwa au mlemavu. Na kweli kwa sababu hizo basi zinatumika mara kwa mara. Sasa na ikifika muda fulani mafundi wetu wanazikagua na kupitiwa, lakini kwa sababu umetupatia tunalipokea na tunalifanyia kazi kuanzia leo hii. Tutazikagua tena nyingine zote, na endapo tutaona kwamba zimepungua, basi tutaziongezea nyingine mpya. Huwa tunafanya kila baada ya muda fulani tunaongeza 20 au zaidi.
Aidha, naibu waziri Stella Ikupa ameuomba uongozi wa uwanja huo kuweka mashine za kupandishia na kushushia abiria wenye ulemavu katika majengo ya ghorofa uwanjani hapo.